Leo mmetungoja hapa, mnatamani kwamba tumwambie mambo yenye itainua maisha ya watoto wenu. Hiyo itatokana na msimamo ya Mluhya kusukumuza na luka moja kupiga kura kwa Seth Panyako. Baluya nimukhupie kura khutsi khuli banji khubira Basebe, khuli banji khubira Bakamba, khuli banji khubira Bajaluo, khuli banji khubira Bakalenjini, khuli banji khubira Bakisii. Sisi ndio number one. Tunataka Eugene Wamalwa na George Natembeya wakae na Kalonzo, wakae na Fred Matiang'i, balomolome makhuba khwenyanga weru nali president na babukuli deputy, na bano babukuli president nikhutsi khubukuli deputy. Likosolea wenao. Asante sana. Sasa ni furaha yangu kumuonyesha mwanaume mwenye ambayo tunapigana
Mwanaume mwenye ambayo tunapigana ufisadi naye huko mwisho.
My brother-in-law Mkoyole, Mheshimiwa Richard Momoina Onyonka, mpatie mic.
Mbuya mule. Nyoro kiga iga iga mbuya mule. Mbona mnashtuka? Unajua nimetoka Kisii leo asubuhi na nilikuwa naongea na mama yangu. Mama yangu yuko 82. Alinipa message, nitawapia hiyo message. Fred Matiang'i atawamalizia kwa Kizungu. Ogende gali Boluya. Otebia Abaluya bali baro. Omogusii n'Omoluya negento ekemo. Nechinyomba chiri chinde turi abanto kianda. Murendo otebi Wamalwa, otebi na Eugene Wamalwa, otebi na Balala, otebi na Khalwale. Ba make sure ekero eki nkebase kogenda. Number 2, otebi abantu Ruto no moibi, Moruto gagoita abantu, Ruto no muntu muchinga. Gose bono, Mungu awabariki. Nimemaliza, si nimemaliza?
Asante sana.
Abarusha mulembe, mulembe kandi Abakabarasi mulembe, abandu ba Malava mulembe. Izini hali mwaimanya. Nimekuja hapa kwa jambo moja, nimekuja hapa kumuomba kwa tafadhali, mpatie huyu jamaa Seth Panyako nafasi awe mjumbe wenu. Mtampatia kura tarehe 27 Novemba. Mtampatia kura tarehe 27 Novemba. Hebu nione kura za Seth Panyako, nione kura za Seth Panyako, nione kura za Wiper, nione kura za DCP, nione kura za DAP, nione kura za Jubilee. Nyinyi wote mkimpigia kura Seth Panyako mtakuwa mnaleta muungano wa Waluhya. Mnasikia? Mkileta muungano wa Waluhya mtatupatia nafasi tuwe serikalini. Mnaelewa? Na msidanganywe, mtoke wote asubuhi mapema mchague Panyako awe mjumbe wenu. Mungu awabariki. Asante.
Harambee! Mimi nina jambo moja tu. Sisi tuko na candidate wetu hapa, nataka muangalie, muinue mikono juu, mseme, nikisema Seth Panyako, sema ndio huyo Seth Panyako. Mtapatia Panyako. Alama yetu ni ya chui. Ukiona chui unaweka nini? Ukiona simba unaweka nini? Chui ni Panyako unaweka nini? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia. Kuna wale walikuwa wanatunga mkono na wakaondoka. Mmoja anaitwa Edgar. Ukimuona kwa ballot usiguze, wachana nayo, pigia Seth Panyako, pigia Seth. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, wacha tusikie Wakili Ndegwa. Wapi makofi ya Wakili Ndegwa?
Harambee! Harambee! Ruto aende asiende? Asonge asisonge? Ni mwizi sio mwizi? Ni mkora sio mkora? Ni muuaji sio muuaji?
Harambee! Unaona hao wanaume wa Luhya hao wako hapa, wameongoza na Khalwale. Unaenda kwa Malala, unaenda kwa Eugene, unaenda kwa Seth Panyako, unaenda kwa gavana wetu. Huo ndio mwamko mpya wa Waluhya. Mwamko mpya wa nini? Mtapigia Seth Panyako kura ingie kwa mwamko mpya. Ametosha, hajatosha? Ako sawa, yuko sawa? Ako fiti, yuko fiti? Ukipigia Seth Panyako kura, unapiga kura ya one term ya Kasongo. Kweli si kweli? Utapiga kura ya one term ya Kasongo kupitia Seth Panyako. Ametosha, hajatosha? Harambee!
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa kutoka huko Tetu, Nyeri. Nimewaletea ya kwanza salamu za kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mmezipokea? Mnampenda? Mkitaka atembee hapa. Sisi Rigathi Gachagua, huyu Natembeya, Eugene Wamalwa na Cleophas Malala na Matiang'i na huyu msinia wetu Kalonzo Musyoka, zote tumeungana tukuwe na ile upinzani ambayo itafukuza Kasongo impeleke nyumbani. Nyinyi mko tayari? Mko tayari kufukuza Kasongo? Sasa ishara ya kwanza kwamba mko tayari kufukuza Kasongo itakuwa kupigia huyu Seth Panyako kura awe mbunge wa hii area ya Malava. Mko tayari? Mjua mkipigia ile mtu ya kuanguka anaitwa Ndakwa, hata nyinyi mtaanguka, mtandakwa namna hiyo. Mtandakwa nyinyi? Mnataka kuanguka? Mnataka kuanguka? Kwa hivyo kura zote ziende kwa Seth Panyako. Mungu awabariki, tumewapenda sana watu wa Shikuze. Asante.
Wacha tupatie mbunge Bungoma County.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Zakaria Baraza. Mimi natoka Bungoma. Mimi ndio Simba ya Bungoma. Na watu ya Bungoma wameituma, wanasema one term. Nyinyi mnasema nini? Harambee! Mumekubali kusimama na one term? Mnakubali kusimama na Seth Panyako? Watu wa Bungoma wamewaangalia nyinyi. Wanasema nyinyi mkipiga one term, mkipigia Seth Panyako, pia hao watakuwa na imani na nyinyi. Mko na imani na hao? Mnakubali kusimama na Seth Panyako? Hii ni kura ya heshima, sio kura ya Seth Panyako, sio kura ya Farouk Kibet, ni kura ya kusimamisha mwana Mluhya. Mnaamana naye? Na nataka kuambia jambo lingine. Tuko na Baba wa Roma, si mnamjua? Kesho tunaenda Kabuchai kuangusha ule MCA wake. Mtakubali kutuombea? Kwa hayo machache, mimi naombea watu ya Malava, msimame na Seth Panyako, lakini muhakikishe hii kura ya Waluhya wamesimama pamoja. Hatutaweza kurudi hapa tena, lakini tusiporudi, naomba msimame na watoto wetu Waluhya. Asante, Mungu awabariki.
Haya haya, Shikute Mirembe. Watu wa Brayo wako wapi? Nione watu wa Brayo. Shomore hano. Mama na wayanza. Shomore murio. Si mnajua niliwaletea matibabu hapa? Si mnakumbuka? Sasa nimerudi kuombea Seth Ambusini Panyako kura. Mtasimama na Seth? Mtasimama na yeye? Mwana sinjira na yeye. Shikarikario. Yule mtu ana understand mambo ya SHA ambaye atategua mtego wa SHA ni Seth Ambusini Panyako. Khurialala chende na manye ishawe. Chomanya mbetata muno. Makalowani tokolomolome murio Nyasaye bakasi. Seneta mtarajiwa sawa sawa.
Malava oye! Malava oye! Huyu ni Omingo Magara na chama cha People's Democratic Party. Tuko ndani ya United Opposition. Kutoka Kisii tumefunga, tumewaletea dume yetu yetu Fred Okengo Matiang'i.
Historia imeandikwa na itaandikwa kutoka Malava. Mnadharauliwa kwamba Waluhya hamuendi pamoja. Raundi hii muwe katika historia, kujiandikisha katika historia ya kwamba unity can start from Luhya land. Tumeelewana? Mtawaaibisha wale mnajua wadharau. Mtawaaibisha. Mtadharauliwa tena. Tawe. Sasa hapa nasikia mazamanga tawe. Lakini ngoja niseme namna hii, jambo moja. Why we are here to support Seth Panyako? Sababu taifa ameshindwa, jina yake msimuite Kasongo tena, anaitwa Abunuwasi. Mwenye kaya za Abunuwasi. Mnajua Abunuwasi anasema nini? Aliomba sufuria kubwa akaenda kupikia naye. Akangoja, akapelekea mwenye sufuria kasufuria kadogo, akamwambia chukua hii sufuria kidogo ili kwamba upikie, uchukue yako baadaye. Mwenye sufuria karibu kumwambia mzee, sufuria yangu iko wapi? Akamwambia, oh. Sufuria ulipochukua mtoto wake, kile ambacho kinazaa huwa kinakufa. Sufuria yako ilikufa. Abunuwasi akakuwa sufuria ya mwenye sufuria. Sasa yeye sikiza Abunuwasi anachukua shamba letu anajenga nyumba na pesa zetu, na Abunuwasi anatuuzia hizo nyumba. Kwa si Abunuwasi, mtakubali hao one term atakuwa nini? Na historia ya one term will start from Malava, and for sure nimefurahia nikiona hawa ndume wa Luhya wakishikana. For sure you will make Kasongo one term from Malava. Harambee! Huyu mwanaume nikiingia siasa alikuja kunikampenia South Mugirango. Hata nikapigwa mapanga, alisimama na mimi kidete. I have to come here and support this young man. You must support him. Tuaibishe Kasongo aende one term.
Thank you. Sasa kwa sababu ya muda, senior leaders, niruhusu mheshimiwa aombe kura 5 minutes ndio nyinyi mfunge.
Haya, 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 ile yali sauti ya wina, hiyo ilikuwa sauti ya nani? Iko mtu mmoja hapa Kenya alisema atasafirisha baba bila Bondo, kufika Bondo bila baba kujua. Mnamjua? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Kwa hivyo nani alisafirisha baba kutoka duniani mpaka mbinguni? Ni Kasongo? Si ni muuaji? Anapenda kuua watu. Bandu banje befukuze mulembe. Mubera balamu. Mundole. Muyanzire. Na mrehoza maraba katasikira abahongo banje babera naita. Ya kwanza namshukuru aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuja hapa kunishika mkono. Ya pili nashukuru my party leader Eugene Wamalwa kwa kushika mimi mkono na kunipea tikiti. Nashukuru Bullfighter kwa kujitolea, Super Senator na Waziri Matiang'i kutoka huko Kisii na viongozi wote na gavana wetu wa kutoka Trans Nzoia Komando mwenyewe. Mmemuona? Muhono humritawe ule signature. Muhono humritawe. Umaskini, ukora, wizi, ukabila. Watu wako wako chonjo sana. Bana be. Emrelo holile. Ewe Uhuru Kenyatta nali president. Dr. Matiang'i uno nali waziri wa education. Nali waziri ita omushere wuwo nali neyinda notsia musibitali wafumu n'omwana omukhana nomba omusoli walipa shindu shina shalipanga, shina shalipanga, shina shalipanga. Linda mama iko ama imetoka? Iko ama imetoka? Ni nani ametoa Linda mama? Ni nani ametoa Linda mama? Amesaidia wa maskini ama ameua maskini? Amesaidia bodaboda ama ameua bodaboda? Amesaidia mama mboga ama ameua mama mboga? Kwa hivyo huyo ni mtu anaweza kuletea kiongozi. Mukholo anyala khurera omwami, anyala khurera omwami. Mtu anakulima matibabu si ni muuaji? Si anataka wamama wetu wakufe, wakizaa kwa hospitali wafungie huko. Sasa mlamba hekurenzie kule kazi yene. Wangapi wanasema niende bunge nilete Linda mama, Linda mama?
Enye zimwenyalinda mama tawe. Mwenyalinda mama. Ya habiri. Huyu Daktari Matiang'i akiwa waziri wa elimu na Uhuru akiwa rais. Mtoto akigonjeka secondary school. Bakona habari. Mwalimu alikuwa anapiga simu, si ndio? Anasema mtoto amegonjeka, si ndio? Amepelekwa hospitali, si ndio? NHIF inalipa, si ndio? Ilikuwa inaitwa Edu Afya. Edu Afya, ishiruo. Edu Afya, ishiruo. Ni nani ametoa Edu Afya? Ni nani ametoa Edu Afya? Alienda mbunge. Mumanyire kwa sababu anataka huyu girlfriend wa Faruk akipiga nywele namna hii anapaka hapa inakuwa white, kwa sababu akienda bunge atahakikisha Linda Mama inaendelea kufanya nini? Kupotea. Edu Afya inaendelea kufanya nini? Kupotea. Ni mumanyiro. Kula Januari ameongeza school fees. Mumanyire. Huyu daktari aliwacha kama ameweka capitation shilingi 22,000 kwa kila mtoto wa high school. Si ukweli? Kasongo amerudisha 12,000. Inamaanisha kuanzia Januari ni warutenje 45 mwana huu wa boarding unaenda kulipa 55. Anasaidia maskini ama anaua maskini? Anasaidia mama mboga, anaua mama mboga. Huyo jamaa anajua hasara ni nani kweli? Anyala kurera mbunge mwene huyu. Anyala kurera mbunge mwene huyu. Wa bana be mnajenda kwa nasi. Mndaleta heshima ya Mluya. Mndaleta heshima ya Mluya. Juzi akinidanganya anafunga MTC, anafunga MTC hapa Malawi. Akatuambia amechukua shilingi milioni 100 ya MTC, amepea Faruk. Mnataka nikikula Bible nikiweka chini, nirudishe pesa ya watu wa Malawi milioni 100? Na mimi namwambia Faruk, wewe huwezi kuacha kuiba pesa ya Turbo constituency, unakuja haki ya Mungu kuiba pesa ya watu wa Malawi. Mimi mnanipa uwezo niweke Faruk ndani? Mimi nitaweka ndani, ama rudisha pesa ya watu wa Malawi, sio? Mwangapo anasema niweke Faruk ndani. Niweke Faruk ndani. Niweke ndani. Sanduku sasa. Senye likasino. Hamnamba hekura. Mnajenda kwa nasi. Mnajenda kwa nasi. Mlobe kura ya heshima kumuluya. Lolo kwa balamba hekura. Lolo kwa balamba hekura, balamba hekura, balamba hekura. Basi Nyasaye amlinde go.
Basi sasa tunamletea viongozi vya vyama. And with respect, allow me to use seniority. Tutaanza na Stephen Kalonzo Musyoka, senior most, then Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i afate, alafu no seniority so that the feelings of feelings. Then Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alafu Malala utatumalizia na utangaze vile watu watajipanga. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Wanatafuta kitu ya kuweka hili kwa sababu ninakohoa, nisije niwapatie hao wengine. Umetusamehe kwa kuchelewa. Watu wa Kabras, watu wa Malava, watu wa Shikuse, hamjambo? Melembe, Melembe Bosi, Melembe Handi, Melembe Soa, Melembe Mia, Mwaseo. Kumbe mnajua. Hata mpaka msichana mmoja hapa anatoka Sekuru ameolewa huku. Sasa leteni ng'ombe kwanza mlipe. Nyinyi ni mashemeji, mmechukua msichana kutoka Sekuru. Sasa tumekuja tukiwa na furaha tele na tusemezane ili tuwaulize kwa heshima Mpigie huyu ndugu Panyako kura. Mimi nilikuwa simuelewi, lakini vile ana communicate, vile anaongea na watu wa Malava, yeye ni muungwana na ni kiongozi. Kwa hivyo nataka tuthibitishe zote kwa kuinua mikono yetu kwamba Alhamisi ijayo, it's not even far, ni next Thursday. Wangapi atajitokeza ampigie kura Bwana Panyako? Basi nikisema harambee mtanipa one term. Maana imeandikwa hapa one term. Si ni kweli? Tuna sababu ya kumpeleka huyu jamaa nyumbani, na tunasema one term sio kwa njia ya kiholela, lakini tuna sababu nyingi. Harambee! Hebu inueni tena harambee! Unajua mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya, na tutakomboa Kenya sisi zote wa Malava na Kenya nzima. Wiper! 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 Harambee! One time. Jamaa kaongea jana kwa bunge, aitwa Ruto. Ako na majina mengi, moja yao ni Kasongo, nasikia amepatiwa Bunuwasi hapa na Maraga na ingine na ingine. Sasa rais gani duniani amewahi kutoa amri watoto wake wapigwe risasi kwa miguu? Wangapi alisikia Ruto akisema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Mmoja alipigwa anaitwa Rex Masai akafa mwaka ujana, June mwaka jana, akapigwa akauawa. Vijana zaidi ya 70 wakauawa. In 2023 mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala karibu tuuawe na hizo risasi, wengine 70 wakauawa. Lakini tukasema lazima tusonge mbele, tukomboe Kenya hii. Ndio mimi nasema kama mwana Wiper, tukomboe nchi yetu. Je, nyinyi mko tayari kukomboa Malava na Kenya hii? Wangapi wako tayari kukomboa Malava na Kenya yenu? Na wasifu ndugu zangu viongozi hawa viongozi, yule Malala, yule mwanaume halali yule, nilikuwa na yeye Magarini huko huko kwa Wagiriama, yule halali. Alafu huyu Khalwale, tumetoka mbali na Senator Khalwale. Huyu ndio ile chuma ilikuwa inasonga na kuunganisha Kalonzo na Raila. Nikikataa Khalwale na Muthama wananifunga miguu. Huyu jamaa huyu tumetoka mbali naye na aogopi. Kama Ruto hana Khalwale, hana msimamo. Alafu tuko na huyo ndugu Eugene Wamalwa, kwa miaka miwili iliyopita tumezunguka Kenya hii na Eugene Wamalwa kila mahali, hata huko Malindi, Magarini tulikuwa naye, na yeye achoki. Alafu kuna gavana chipukizi aogopi, anasema tawe. Yaani Waluya wale walikuwa wanaitwa wale Waluya ati nyinyi ni watumishi, nyinyi ni cooks and watchmen, anasema tawe. Kila Mkenya apate haki yake. Kwa hivyo tumekuja tusifu muungano huu. Msijali wenzangu wawili ambao nilikuwa na wao kwa One Kenya Alliance. Wao wali angalia Weta simuoni, natafuta ma DVD simuoni. Basi hawa waambieni mimi Kalonzo tulikuwa umoja wa Luhya, mjue kwamba ndugu zetu hawa nitawapa retire mimi mwenyewe. Niwape nisiwape? Wangapi anasema patie ma DV retire? Nilisikia akisema, oh, msipochagua mtu ya UDA atafutwa kazi na Ruto. Mudavadi ile heshima amebaki nayo, ningekuwa yeye Mudavadi. Si Ruto alifuta Gachagua? Leo Gachagua ako kila mahali. Sijui kama Malala utampigia simu aongee na watu hao Shikuse. Yaani ukifutwa kazi na Ruto unakuwa shujaa. Kwa hivyo usiogope Mudavadi kufutwa kazi, fanya haki. Hata hiyo kazi umefanyia mambo ya nje, Kushughulikia mambo ya Kenya nje. Angekuja yule ndugu yangu, tumetoka mbali, lakini naona amesalimu amri ya mtu ambaye hana heshima duniani kote. Jana Ruto anasema kwa kikao cha bunge kwamba nataka Kenya iwe first world, nchi ya dunia moja kama Menana Khalwale, ati Kenya iwe kama Singapore, iwe kama Malaysia, iwe kama Thailand na iwe zingine hata Marekani. Lakini huwezi kufanya Kenya kuwa first world kwa wizi. Wizi. Yaani Ruto ndiye reigning champion wa rais duniani, yule mfisadi. Alikuwa ameshindwa na mmoja wa huko Syria ambaye amekimbia uhamishoni Moscow. Yule reigning champion wa wizi duniani ni William Ruto. Je, William Ruto atafanya Kenya first world kwa wizi? Inawezekana kweli? Kwa hivyo lazima tumwambie ukweli, wa Kenya wamechoka. Unasema wewe unaunganisha Wakenya. Tunataka tujue kutoka hapa Kabras, kutoka Malava leo, Wakenya ndio wameungana kumtoa Ruto mamlakani. Wangapi wako tayari kufanya hiyo kazi? Angeanza na kusema mimi na Kibaki, si mnakumbuka nilikuwa makamu wa Kibaki. Mimi na Kibaki tulikuwa tumesema Vision 2030 imebaki tu miaka 5. Angalau angeanza hapo kusema miaka hii 5 itakuwaje. Lakini hebu angalia, elimu ameharibu. I like you Khalwale because I'm so surprised that you have seen it so clearly. Elimu haijulikani. Mwalimu mwenyewe hajui CBD ni kitu gani. Mtoto mwenyewe hajui CBD ni kitu gani. Pesa, is it CB whatever? CPC haijulikani. CPC. CBD ni Central Business, eh? Hata mwenyewe hajui CBD ama CPC haijulikani. Mimi nilikuwa waziri wa elimu pamoja na Matiang'i. Wakati huo tukaanzisha mfumo wa free primary education. Mnakumbuka hiyo ya Kibaki? Hata hiyo yenyewe imetupiliwa mbali. Kina mama ndio hawa wakienda kujifungua, hakuna ile linda mama, ni kama linda tumbo yake. You cannot make Kenya a first world nation by corruption, by kuonyesha mambo ambayo hayaeleweki. So we do with Vision 2030. Then we look at Vision 2060. And then we will look at Kenya at 100 years. This is how you develop. Lakini sio kuamka asubuhi na kuleta maajabu ambayo hayawezi kueleweka. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi, hao wenzangu watawasalimia, lakini mimi nataka nione tena. Nimemsikiliza Panyako, anajua kuitisha kura. Na leo nataka mjue that three candidates of United Opposition, mmoja kutoka Mbeere North, mahali aliko Riggy G sahi, na yule tulikuwa naye Magarini anaitwa Stanley Kenga. Alafu nimemsikiliza huyu jamaa Panyako. Hawa viongozi watatu, hata Wiper tuko na moja Unguja. Unguja si ni hapa kwa Wajaluo? Nitaenda kupitia huko kesho. Tuko na candidate na yeye nimsikilize. Lakini huyu anafaa, anafaa hafai? Wangapi wanasema Panyako anafaa? Neno la mwisho, wamepanga kuleta goons. Yaani ukiona watu wameshindwa, wanaanza sasa kutumia violence. Wanataka mje hapa mpigane, mpigwe tear gas, wengine mtupiwe marungu, kina mama waseme hatutaenda kupiga hiyo kura. Hiyo ndio namna, hiyo ndio mpango ambao wako nao. Mahali tumetoka hapa, wanaume kina mama kwanza ndio wamefukuza polisi. Umeona polisi akifukuzwa na raia? Kwa sababu huu mkutano ni halali. Huu katika mpangilio wa IEBC this one week. Kwa hivyo usiogope, usiuziwe uoga. Ukiambiwa wakipiga tear gas, panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Hilo anataka ni ukipigwa tear gas upotee mpaka hiyo kura ipotee. Kwa hivyo mkifanya hivyo mtafanya. Asante. Ake mama mwake tumpigie makofi. Alikuwa amepigiwa time. Alizima moto. Tumpigie mama makofi. Hata ukifanya nini? Upolisi wenyewe ndio wamevinyiliwa zaidi. Asanteni.
Veshikutse mulembe kimilembe kia Panyako, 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 Panyako. Veshikutse, muli tayari khurera mbunge muya wa Malava? Mwekhoyele omwana wenye Panyako? Muli tayari khumupila ekura abo mbunge we Malava? Kwa mikono yote miwili nione kura za Panyako, Panyako, Panyako. Hey, hey, hey. Khane mwamue. Ese nabele Bukabarasi ino khukhola campaign. Mala Bakabarasi banjokesye kamakhuwa tu. Yani aliyo mulala mzee wa machina, alafu okundi aliyo omusakhulu we bisala ta. Wamenifunza maneno hawa Wakabarasi. Nataka mtanipa ruhusa pia mimi nijifunze siasa ya vijiti kidogo. Basi nina vijiti vitatu hapa. Muli tayari? Ah, hii imeponyoka. Rudisha, rudisha, rudisha. Mimi nimetoka Mlima Kenya. Tumekuwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G na timu kubwa ya United Opposition. Na kule kwa mlima Mbeere North, watu wa mlima wameamua siku ya Alhamisi ijayo tarehe 27 wanaangusha Kasongo na candidate wake anaitwa Muthende, na wanaenda kupitisha candidate wetu wa United Opposition anaitwa Karish. Wao wamesema ni one term. Faruk nasikia yako hapo, wamenituma kutoka mlimani nikwambie Bwana Faruk, macho weka Mlima Kenya, haki ya Mungu, tarehe 27 Alhamisi ijayo Bwana Karish ndiye anaenda kuwa mbunge, na kama ninadanganya kijiti ndio hiyo Bwana Faruk. Sakalika leo tumetoka Mlima Kenya, tumeelekea Pwani, Bahari Hindi, Kilifi County, Magarini. Kule wamesema wanaangusha asubuhi na mapema Kasongo na candidate wake anaitwa Harrison Kombe, anaangushwa asubuhi na mapema. Pwani yote kutoka Vanga hadi Kiunga wameamua William Ruto na serikali yake na candidate wake Bwana Kombe ni one. Wamenituma kutoka Bahari Hindi, wanajua Faruk wako hapa, avuke hii Kipkaren River na hii kijiti apelekee Bwana Ruto, aambiwe Magarini wameamua tarehe 27 ni one term, na Bwana Kenga ndio mbunge wa United Opposition. Bwana Faruk, kama anadanganya, kijiti ndio hiyo, enda nayo asubuhi. Kijiti kimebaki kimoja. Nimetoka Magarini, nimekuja magharibi nyumbani, nimekuja Ingo na marafiki kutoka Kenya, kila pembe ya Kenya. Kutoka Ukambani Bwana Kalonzo wako hapa na timu kubwa ya Wiper. Kutoka Kisii Bwana Matiang'i yako hapa na timu kubwa ya Jubilee. Tuko hapa timu kubwa ya nyumbani kuuliza watu wetu, tarehe 27 Alhamisi ijayo, mtapea Panyako kura? Mumeamua mbunge wenu ni nani? Mbunge wenu ni nani? Sema kwa sauti, nataka Kasongo aone mbunge wenu ni nani? Hebu nenya, niye you know, niye you know, Seth you know, Panyako you know, niyo mbunge wenyewe we Malava tarehe 27. Hebu nione kura za Panyako, Panyako. Hey, Faruk tarehe 27 wiki ijayo, haki ya Mungu hapo Malava, mbunge ni Seth Panyako, na kama nakudanganya kijiti ndio hiyo. Vandu vefwe, ekura ya tarehe 27 elikura ikowose heshima y'Omuluya. Farouk Kibet ketelano arayo Baluya viongozi venywe bali bamuhinile, anaweka wanaume kama kina Ndakwa, elected leaders, wacheze dansi wakipenduka, anapenduka hivi, penduka hivi. Wewe mwanaume anaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Na mimi naona tu wanapenduka, wanapenduka. Nabo ndi Baluya hane kumutambo kumubi kukila wahi nebukhwe.
Olifwana bakufua kama bakupe faini. Na hiyo ndio sababu inafanya wanatudharau. Wanasema ninyi hamuna chochote, hamuna mali, hamuna pesa, hamuna hata akili. Amesemea hapa Malava, Ruto alisema hakusema ati sisi hatuna akili. Naomba tarehe 27 ukiamka asubuhi uende ukipiga kura yako kuonyesha Bwana Ruto ya kwamba Mluya omundu ali mukabarasi au mukesingo mwana wendemo kuli aba bantu befwe. Wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako mashakani. Haki ya Mungu, tarehe 27 Farouk na Bwana Ruto mtakuwa mashakani, sababu hawa Waluya mnafikiri wajinga wameerevuka. Ama namna gani? Ama namna gani? So hiyo siku sote tuko hapa kuambia tusimame pamoja. Kuli aba bantu befwe. Na sisi timu hii tumesema tunaungana. Nashukuru Bwana Cleophas Malala na ndugu yetu Riggy G ku step down Edgar Busiega wa DCP na wote waunge ndugu yetu Seth Panyako. Nashukuru ndugu Manyasi wa DNA pia na timu yake wame step down kusupport ndugu yetu Seth Panyako. Kenya tunapoungana kule juu, hapa nyumbani pia I'm proud of my brothers, the bullfighter Dr. Boni Khalwale, for leading the way to a new path of unity in the Luhya nation. My brother Boni, we are very, very proud of you. I'm proud of our candidate, ndugu Senator Malala, gavana wangu Mheshimiwa Natembeya, timu hii yote kuja kama tumeungana kama kitu kimoja. Hii ndio itarudisha heshima yetu, lakini kura ya Panyako iweze kudhihirisha wazi umoja wetu. Tutaungana tupeleke Panyako bunge, tutampeleka bunge. So sitaki niseme mengi, niseme ya kwamba hii timu tumesema tunaenda kutoa the sixth president, na sote tutaungana vile tumeungana Malava, Magarini na Mbeere, na yule rais tutakayetoa awe Kalonzo ama Wamalwa ama Matiang'i, yeyote tutakayetoa. Oda ya kwanza executive ni kutoa mambo ya SHA na kurudisha NHIF na Linda Mama. Executive order number 2 ni kutoa mambo ya housing levy na hii ukora na ushuru unaofinya wa Kenya. Sawa sawa? Mnakuwa support hiyo. Tutakurudia Kasongo. Aende asiende jamani? Aende asiende? So nataka nipeane nafasi kwa ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i aweze kuwasalimu na tuweze kuendelea. Mlakenda nafwe. Asante Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Haya, wananchi wa Shikushe, hamjambo? Mulembe, mulembe mno, mbuya mole. Wananchi, wakati umeenda na viongozi wengine ndugu zangu wamezungumza hapa. Sitachukua muda mrefu, nitazungumza kwa dakika chache sana, dakika 2-3, sababu tunaenda kule kwingine. Kwanza kabisa ninawashukuru wananchi kwa kuja vile mmekuja hivi na vile mmekuja tumekutana na nyinyi hapa. Mimi najiunga na yale mengine yote yamezungumzwa na ndugu zangu, hakuna haja ya kurudia hayo. Lakini nataka nichukue nafasi hii ya kipekee niwashukuru ndugu zangu wale kutoka pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Huyu Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Boni Khalwale, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na kwa mimi ndugu yangu wa hata karibu sana Mheshimiwa George Natembeya, gavana wenu. Huyu George Natembeya tulifanya kazi naye tukiwa kwa serikali. Mimi najua hawa watu wenu wote, viongozi wenu. Mheshimiwa Wamalwa tulikuwa na yeye katika baraza la mawaziri, na huyu muungwana tumejuana kwa muda mrefu akiwa bunge. They are serious people, na yale ambao wanasema ni ya ukweli. Tumekuja leo kushuhudia vile wanaendesha muungano wa pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na tunawashukuru sana. Na kura hii Ni safari ya kwanza kuungana pamoja na kuenda mbele, na mkiungana ni mfano mmoja wa kuleta taifa letu pamoja. Muungane hapa, muwe pamoja, tuungane pande ile tuwe pamoja, wale wengine wa pande ile ya Mlima Kenya waungane, alafu sisi sote tuunganishe nchi yetu zote tukiwa pamoja. Jambo la pili, wananchi munisikize kwa haya kabisa. Uongozi ni namna ya kutoa huduma kwako wewe kama mwananchi. Mimi nimekuwa kwa serikali, vile Mheshimiwa Panyako amesema, vile Mheshimiwa Khalwale amesema. Hayo mambo yote mengine tuliyafanya nikiwa katika Wizara ya Elimu kama waziri wa elimu. Nilipita hapa wakati huo nikiingia kwa mashule hapa usiku na mchana kukoroga watu hapo wanataka kucheza na watoto wetu na kuiba mtihani. Tunataka kurudisha serikali ambayo inazungumza mambo ya maisha ya Wakenya. We want Kenya to work again, kwa sababu Wakenya wanataka nchi ambayo huduma inatolewa kwa wananchi, kwa sababu nyinyi hamupati matibabu vilivyo kwa sababu ya SHA. Na hao wanakaa wakisema kila wakati eti sisi tunafanya fitina tukisema SHA haifanyi kazi. Sasa nyinyi ndio mko kwa ground. Hii kitu inaitwa SHA inafanya kazi? Inafanya kazi SHA? Nionyeshe kama mnasema ukweli SHA haifanyi kazi, wale ambao. Asante sana. Tulikuwa na Linda Mama hapa, imezungumziwa. Tulikuwa na Eduhavia ambayo tulileta wakati ule tulikuwa kwa serikali, haiko sahihi. Na Januari hii inakuja, tukifika Januari, haya maneno ya kutoa na kupunguza capitation. Nyinyi wazazi ambao mko na watoto wanaenda day schools, mtaitishwa shilingi 9,000 zaidi. Kama uko na watoto wawili utalipa shilingi 18,000. Hayo ni maneno mtaweza kweli? Ndio tunasema hawa wangwana, kazi ya kuongoza nchi yetu imekuwa ngumu kwao, kwa sababu tulifanya haya maneno, tulikuwa na free primary and secondary education, tulikuwa na Linda Mama, tulikuwa na hii maneno ya Eduafya. Ndio tunataka hii maneno irudishe. Mwisho na pointi yangu ya tatu, mimi nilikuja hapa kwa sababu ninamjua huyu muungwana wenu, huyu candidate yenu huyu Panyako. Wakati tulikuwa kwa serikali tulikimbizana na yeye kidogo akiwa kiongozi wa wafanyakazi wa sekta ya afya. Ni mtu anajali masilahi ya wafanyakazi hakika, na ni kweli vile anasema, akipata nafasi hii atashughulikia haya maneno ambayo tunazunguka nayo hapa. Kwa hivyo ninawaomba vile mumeombwa na wale viongozi wengine, tunaweza kuongea hapa mpaka usiku kucha, lakini mjue kwamba siku ya Alhamisi tarehe 27 unakata kauli kuhusu maisha yako wewe, sio maisha ya mtu mwingine. Tumeelewana wananchi? Unaweza kupewa pesa na mtu, lakini ukumbuke kwamba hiyo pesa sio namna ya wewe kuishi maisha yako. Tunataka wananchi wetu waishi maisha ambayo ni ya heshima, lives of dignity. Si eti kuja kuwekwa hapa mnapewa pesa, baada ya siku hiyo ya kura kila mtu anapotea. Vile hawa walidanganya watu wamepotea, wanaendelea kupora nchi pale na kujitajirisha, na wale watu wanaumia ni wananchi nyinyi, ama namna gani? Sasa tafadhali ninawaomba kwa unyenyekevu wananchi, tuzingatie na tusikize vile hawa viongozi wanazungumza, hawa ndugu zenu wakiwaambia tafadhali sisi zote tukae pamoja, Wakenya wa pande hii pia tuhakikishe kwamba tunakaa pamoja na tunaenda barabara moja. Mimi nawaombea mema na ninawahakikishia tutakuwa pamoja, tutashikana na hawa ndugu zangu vile wamesema, na tutaendelea kuyazungumzia maneno haya, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu pamoja na sapoti yenu tutapata nafasi ya kuunda serikali mpya ambayo itarudisha Linda Mama, ambayo itafanya mambo vile inatakiwa kufanya kwa ajili ya manufaa yako wewe mwananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Kwa hivyo tuweke amani, tuamuke asubuhi na mapema siku hiyo tupige kura na tuhakikishe kwamba tunalinda usalama. Sisi tutii sheria, lakini tunawaomba wale wa serikali nao pia watii sheria, kwa sababu sheria sio ya watu wa opposition peke yao. Sheria ni ya sisi wote, watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wasipotii sheria, they will lose the moral authority ya kuambia sisi tutii sheria, na wao wanakaa wakivunja sheria. Na mwishowe, ile maneno mliona kwa press conference tulitoa jana kupitia kwa Kalonzo Musyoka, IEBC, mnaona vile watu wanaongwa mkiangalia. Hivi ndivyo mambo ilianza huku Tanzania, alafu usalama ukazorota, shida ikaingia.
Kwa sababu ya kutotii sheria. Wale wanasimamia uchaguzi wako hapa wote na wale wananisikiza. Muelewe kwamba mkifanya mapendeleo na mkiangalia upande mwingine wakati serikali inavunja sheria, you are contributing to anarchy yourselves. Mimi nawashukuru, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutarudi hapa siku ingine, tukae vizuri, tuzungumuze na tusikizane na tuelewane vile tutaweza kutembea safari. Lakini nawaomba musisahau na msituaibishe tafadhali sisi hapa. Mupigie huyu Seth Panyako kura, tumekubaliana. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante, tukaribishe Mheshimiwa Natembeya.
Asante sana bandu bekwe mulembe mulembe lundi muli balamu. Sisi leo tumekuja hapa kwa sababu ile kazi ambayo imetungojea tarehe 27 mwezi huu, juma lijalo, ni kazi ya muhimu sana. Nyinyi Wakabarasi, Mwenyezi Mungu amewapatia kipaumbele, nafasi ya kwanza kudhihirishia Wakenya ya kwamba Mluhya ataenda kuongea na sauti moja. Watu wetu wameumia miaka nenda miaka rudi. Hata hapa Shikuze saa hii nikiuliza kwamba mtu mwenye ana shilingi 50 asitoke hapa, ni wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Mimi najua tangu jana mtu akule sapa, kuna wengine hawajakula chochote, wako na njaa, si ndio? Iko watu wanapita kwa hoteli, iko na chakula, lakini kwa sababu hana pesa anakula kwa macho, si ndio? Hiyo umaskini ambayo tuko nayo iko hivyo kwa sababu sisi vile tunapiga kura hatupigi kura vizuri, mpaka imefika mahali watu wametudharau. Yule mtu ambaye anaongoza kampeni ya UDA hapa sio mtu wetu hapa, wameenda kutoka mjamaa kutoka kaunti jirani kuja kutupanga sisi hapa. Yenye mtakubali? Waluhya sisi we are proud people, lakini kwa sababu ya umaskini imefanya tunatembea ni kama tumenyeshewa. Hii kura ambayo tunaenda kupiga 2027 ni kura ya kujikomboa. Tumeelewana watu wetu? Na 2027 inaanza tarehe 27, si ndio? Tunaanza na nani? Tunaanza na nani? First born wa ukombozi wa jamii yetu huyu Seth Panyako. Huwezi kuombea Seth Panyako na Ndakwa. Ndakwa kwanza hata alianguka kitambo, ye mwenyewe amekubali. Kwani Ndakwa inamaanisha nini? Ndakwa inamaanisha nini? Mama yake alijua hii mtu ya kuanguka, nyinyi mnasimamia yeye kwa nini? Yeye ni mtu ya kuanguka, si ndio? Sisi hatutaki viongozi tena ambao wanashikwa mkono na watu wa nje, wanakuwa project, wanatukataza kuchagua viongozi wetu sisi wenyewe. Hawa watu wameharibu uchumi wetu, wameharibu Nzoia, wameharibu Mumias, wameharibu Pan Paper, hata headquarter hii constituency Malava yenyewe hakuna bank. Ama kuna bank huko? Iko bank. Pesa ya Malava inalala Kakamega ama Webuye, si ndio? Na kama pesa ilali kwa constituency huwezi fukuza umaskini. Ama unaweza fukuza? Sasa watu wetu tarehe 27 tunaenda kupiga kura. Wameleta vitisho kwamba wataleta majambazi. Wameleta vitisho kwamba kutakuwa na fujo. Mimi naomba IEBC mkuwe kama referee, mkuwe neutral, mpatie Wakenya nafasi kupiga kura kwa hiari yao bila kushurutishwa na mtu. Na hii ni test kwenu, maana nyinyi ni wapya, nyinyi ni wageni. Vile mtahandle hii by elections karibu 5 6 hizi itadetermine vile mtafanya kazi mwaka wa 2027. Ama namna gani watu wetu? Na vijana wetu mkipiga kura hakuna kwenda nyumbani. Hii kura ya mjumbe kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 watakuwa wametangaza tayari. Tupige kura na tuchunge nini? Wale machifu wetu ambao wanapewa pesa. Nasikia assistant chief amepewa 20,000, machifu 50,000 ya kwenda kupeana peana watu. Please remember that you are professionals, mfanye kazi kwa njia ambayo ni nzuri. Na watu wetu ya Kabras, kweli nyinyi ni watu wa kuletewa mchele na maragwe. Maragwe hii ukipiga inaiva kweli? Unachemsha maharagwe usiku kucha haiivi. Hii kamchele kanakuja kametolewa kwa karatasi, hata huwezi jua kama kame expire ama kaja expire. Hawa watu hawana nia nzuri na sisi, hiyo vitu wachana nayo. Lakini wakileta pesa mchukue, si ndio? Sisi tumeamua kwa kauli moja kwamba tunakula kwa Ndakwa Tunapiga kura kwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Tunashiba kwa Ndakwa, uongozi tunapatia nani? Panyako, si ndio? Wacha nione kwa mikono miwili juu mpaka huko nyuma, wangapi wanapigia Seth Panyako kura? Wangapi, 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 wangapi? Ai, kule nyuma sioni. Naona watu wako na mpango wa nyuma. Kule nyuma, Seth Panyako, Seth. Ah, naona muko sawa sawa. Na huyu mwanaume anatosha, si ndio? Sasa mimi nataka tukemee mapepo kidogo, kama namna gani? Tuseme tawe kwa vitu mbaya, hata wizi wa kura tukatae, si ndio? Haya, funga. Wapi yangu wa Kabras? Funga, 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 funga ni kufanya hivi. Nikisema kitu nasema tu tawe, si ndio? Mpaka State House waone kwamba watu washikuze wameamua. Haya, funga, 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 funga. Kumutambo. Umaskini, wizi wa kura, uchapulizi, UDA, UDA, Ndakwa, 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 UDA. Ninyi muko chonjo. Mheshimiwa Malala.
Haya, watu wa Shikuse Mulembe. Mimi niko na kesi moja na nyinyi. Leo tulitangaza mkuje hapa mkutano. Sasa ubaya, kwa sababu mimi ndio nilitangaza hii mkutano, nyinyi mliona mimi nilikwisha. Mmekuja watu wachache. Kwa nini mmekuja hivi wachache jamani? Ama mnaona mimi sina kitu ya kuwapatia jamani? Mimi natosha sitoshi? Ninaweza siwezi? Kwa sababu ya muda ningependa kutambua viongozi wafuatao. Tuko na mama anatafuta kiti cha woman rep, Mama Rachel Onyango hapa Kakamega, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Honorable Kitute wa Wiper kutoka kule Kitui East, anatafuta ubunge kule Kitui East. Tuko na mama wa nguvu kutoka Laikipia, mama wa Jubilee Party, Sarah Mwendia ako pale vile vile. Tuko na mama anaitwa Fire Mama, anaitwa Masi Ngoza, pia ako hapo na sisi, ako kule nyuma. Tuko na MCAs wetu, MCA Dorin Muyonga wa DAP Kenya kutoka Ikolomani. Tuko na MCA kutoka Isukha West, Mheshimiwa Segero Samuel. Vile vile tuko na mama wa nguvu MCA wetu Victoria Zila wa DAP Kenya. Bas, wewe wacha Silas, wewe ni mtu ya hapa bana. Haya, tuko na Silas Kuta kutoka hapa West Kabras, mtoto kutoka kule Trans Nzoia. Bas, nataka mkutano ishe tujue vile nyumbani, si ndio? Lakini mimi nimesikia